Mtazamaji, hapa ni katika kitongoji cha Likiushin kilichopo kata Loturumet kwenye halmashauri ya Arusha DC wilayani Arumeru Arusha hapa. Hii ni siku kama ya pili hivi yanajitokeza madhila ama majanga haya ya mafuriko. Tarehe 23 wananchi wengi hawakulala majumbani wakihofia adha ambayo ingewakuta, kwa sababu tayari madhara ya mafuriko yale, vyoo viliziba, lakini mifugo ilisombwa, vile vile baadhi ya kuta kubomoka na changamoto mbalimbali. Lakini leo yamejitokeza madhara mengine. Hapa niliposimama ni barabara ambayo inaunganisha kijiji hiki, wananchi wanatoka chini wanatumia hapa nilipo, lakini kwa nyuma kule unaona ni kama korongo. Hilo sio korongo, mwanzo ilikuwa ni barabara ambayo kwa juu kidogo kuna huduma mbalimbali za kijamii, kwa maana kwamba mnada na vitu vingine. Lakini wananchi wa hapa wanaeleza kwamba kwa muda sasa hawapati ushirikiano kutoka kwa viongozi wao, kwa maana kwamba kuwasemea katika mamlaka husika, licha ya kwamba mkuu wa wilaya alifika maeneo haya kwa ajili ya kuwajulia hali na akaahidi kwamba angerudi kwa ajili ya kuwasaidia tena hawa wananchi nini cha kufanya, na mwisho wa siku kuweza kuangalia taratibu mbalimbali ambazo zinaweza zikazuia maji ambayo yanaleta madhara haya. Inaeleza kwamba madhara haya ambayo yanajitokeza hapa ni maji ambayo yamepasua upande wa juu, ambapo yalipaswa kuelekezwa kwa upande wa mtaro ambao uko upande wa pili huko, ili asilete madhara kwa upande wa maeneo ya wananchi. Lakini kwa sasa baadhi ya wananchi wanalala kama popo, kwa maana kwamba hawafahamu hakika nini ambacho kitaendelea pindi tu itakapoonekana mvua angani ama mawimbi yametanda, kwa sababu hawajui kwamba nini ambacho kitaendelea baada ya mafuriko. Tumezungumza nao, lakini tumezungumza na mwanamama mmoja ambaye yeye jiko lake limeondoka na moja nyumba yake ambapo kwa upande kuna duka hivi imeshachimbika, maana kwamba kuna poromoko tayari katika eneo hilo. Zaidi sana cha kujiuliza wao, swali lao ni kwa wale viongozi ambao wamepewa dhamana ya kuwasemea, kwa maana kwamba mwenyekiti wa kitongoji hiki ambacho tupo, lakini kwa upande wa mbunge ambaye ndiye kiongozi hasa wananchi wa kuwasemea huko, wanasema kwamba mpaka sasa hawakufika eneo hili, licha ya kwamba pia diwani hakufika. Kwa hiyo wanauliza wao wanafikiwa tu pindi wanapoombwa kura ama hata katika matatizo kama haya.
Yaliyojiri leo ni kwamba maji yamerudi tena baada ya tarehe 23. Na viongozi walikuja tukalia nao kwamba wakasema watatusaidia. Lakini mpaka leo hakuna kilichofanyika. Na mbaya zaidi maji yamepita pale pale. Na watu wanavyosema kwamba tuko kwenye mkondo si kweli. Huu sio mkondo wa maji. Ni kwamba miundombinu imeharibiwa huko upande wa juu, shamba la kilimo. Lakini wangekuwa wametengeneza kule, sisi tungekuwa tunaishi vizuri kabisa. Kwa hiyo kilio chetu ni kwamba viongozi wanatuahidi tu, lakini utekelezaji ni sifuri. Kwa hiyo tunalia na rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan asikie kilio chetu aweze kutusaidia. Wananchi wake tunaangamia. Yaani mvua ikitaka kunyesha sisi hatulali, tunakuwa walinzi. Naanza kujua utaishije na ndani uje uchukuliwe na mafuriko. Tunalinda maji yasije ili tukae nje tuyaone, yakija tuyapishe yaingie kwenye nyumba, sisi tukae mahali nyingine. Imenyesha usiku na yamekuja. Kama tusingekuwa tumetoa udongo wa kwanza, nyumba nyingi zingeathirika kama mara ya kwanza. Lakini leo zimeathirika nyumba chache. Kilichotusaidia ni kutoa ule udongo. Maana ilikuwa iko level kabisa. Lakini amepita tena leo na amefanya uharibifu. Tuliojenga vile juzi na leo tena imeharibika.
Wengine wanaweza kusema ni mkondo wa maji, nyumba zaidi ya 50 hizi.
Si kweli. Kwa sababu wazaliwa wa hapa wako na halijawahi kutokea tokea miaka hiyo. Na makaburi yapo, yana muda ya kutosha, hajawahi kudhurika na maji. Kwa hiyo si mkondo wa maji kama watu wanavyosema. Ni miundombinu imebadilishwa huko juu, ndio maana maji yanakuja huko kwetu.
Hii barabara ilikuwa inaenda wapi?
Likamba, na ndio barabara ya mheshimiwa mbunge. Ndio barabara kwenda kwake. Na ni barabara kuu kabisa. Na ina miaka mingi sana. Ni barabara ya kuunganisha watu wanaotoka Likamba kuja mjini Ngaramtoni.
Ambapo hii barabara ilikuwa inapatikana huduma gani?
Soko kubwa la mnada liko hapa. Kwa hiyo wananchi wote wanaotoka huko wanatumia barabara hii.
Sasa mnada umefanyikaje baada ya mvua?
Wanapita kwenye nyumba za watu na wanahama njia wapite sehemu zingine. Lakini mnada bado unaendelea.
Ushauri wako ni upi?
Ushauri wangu ni kusaidiwa na serikali kuhusu miundombinu huko juu ili maji yasiweze kupita kwenye nyumba zetu. Maana si mkondo wa maji kama wanavyosema.
Kwa kweli sasa hivi hatulali. Tumekuwa yani tukiangalia tu wingu limefunga hivi tunakuwa tuna mashaka, tunakuwa tuna wasiwasi. Maana mvua ikija inaingia huko ndani. Watoto tunawapandisha darini, wengine wanasimamia kwenye magrili ya madirisha. Vyoo hatuna sasa hivi mahali pa kwenda kujisaidia.
Vyakula hatuna yani tunateseka mpaka na njaa, tunateseka na maji. Vyakula vyetu vilibebwa na mafuriko, ile mafuriko ya tarehe 23. Nguo za watoto zimebebwa. Hatujaona msaada wote mpaka leo. Tunaomba msaada wa Mama Samia itusaidie. Mkuu wa wilaya alikuja tu ile siku ya kwanza akasema nimeona, na alikuja akaangalia vile na akasema nitaenda nitarudi mimi. Kama mimi sijarudi nitamtuma mwenyekiti wenu. Hatujaona mtu yeyote mpaka leo. Mwenyekiti hakurudi na wala mkuu wa wilaya hakurudi, ila mwenyekiti anasema tu kila tukimfuata anasema najitahidi kutafuta hiyo skaveta mpaka sasa hivi.
Anatafuta kwenda wapi? Kutoka wapi?
Alisema anatafuta kwa jitihada zake mwenyewe kwa Korea. Hatujawahi kumuona mbunge, diwani yenyewe tulimuona tu ile siku ya kwanza, hatujamuona tena.
Nyumba zinakwenda, makaburi yanaenda, nyumba zinakwenda, mifugo zinakwenda. Angalia kama nyumba hiyo ni ya kwangu inaenda, nyumba za majirani zangu hapa zinaenda. Kwa hiyo imeleta athari nyingi kiasi kwamba yani sisi hatulali kwa ajili ya mafuriko. Tulikuwa tunataka kuandamana kwenda kuomba msaada baada ya kuona uongozi uliotuzunguka haitutendei haki. Historia hapa kama jinsi wanavyosema tumejenga kwenye mkondo wa maji si kweli. Sababu mimi kwanza tangu nazaliwa hapa mpaka na makaburi tunayo mababu zetu hapa, mimi nimezaliwa na hatujawahi kuona hii maji. Ni kipindi hiki kwa huu mwaka sasa ndio tumeona hii maji kwa kweli. Kwa hiyo katika uzoefu wangu mimi ninaona kwamba sisi tuko vizuri. Ni kwamba hii mkondo wa maji tumepitishiwa. Kwanza kuna makingo ya mafuriko, kuna makingo ya mashamba ya kilimo yamebomolewa kule juu. Ndio ile sababisha hata hii mkusanyiko wa haya maji kuja kupita hapa. Pili, hii nani kingo halikuwa hatunayo. Tumekuja kupitishwa baada ya kusemekana, yani serikali baada ya serikali ya kijiji kusema kwamba hapa ndio sehemu ndogo kwa kupitisha maji, wakadai kwamba watupitishie haya maji kwa sababu kama ni shida ipo, wana uwezo wa kutuhamisha sisi tukiwa kama ni kitengo kidogo tu. Wakasema kwamba wakipitisha maji hapa hata kama baadaye wana uwezo wa kutuhamisha. Hilo zoezi halijafanyika na mpaka sasa hivi document ninazo na mpaka sasa hivi sijajibiwa. Hivi mpaka sasa hivi ninapozungumza sisi hatujajibiwa kuhusu habari ya hii maji kupitishwa. Hatukuwa na tatizo la maji. Maji imekuja kutokea baada ya kuja kupitishwa ile tatizo. Lakini sehemu kubwa ile haribu ni makingo ambayo yametolewa yote, yamebomolewa kwenye shamba la mbegu. Ndio imesababisha haya. Kero sidhani kama wamepeleka, maana kama kero wanapeleka kimya kimya na sisi hatuna habari, tutajuaje? Naona kama kero haijapelekwa kwa sasa. Ndio naona baada ya kuona changamoto kwa mara ya pili maji baada ya kupita, naona ndio hiyo kitu imewaamsha leo, ndio maana umeona wamekimbia kusema sijui kuna chombo wanayokwenda kuchukua. Baada ya maafa ya pili ndio wametokeza sasa. Kuna tunaomba serikali kuu ya Samia Suluhu Hassan ituonee huruma. Kwanza tumeonewa kwa muda mrefu, kupitishiwa hili korongo bila fidia ilikuwa inatosha kuonyesha kwamba kweli hatujatendewa haki na serikali ya halmashauri haijatutendea haki. Tunaomba Samia Suluhu Hassan atusaidie kuingilia hilo, maana nafikiri hili swala halijamfikia.
Kwanza nitoe pole kwa wananchi wetu hawa ambao walioweza kupata changamoto hii ya maafa ya haya maji ambao wameweza kufika kwenye maeneo haya, maeneo yao. Lakini pia kama serikali, nafikiri serikali tumeshiriki toka siku ya kwanza mpaka leo kama unavyoona. Baada ya kupata taarifa hii, nimeweza kuja hapa kuja kuungana na hawa wananchi kuangalia namna ambayo tunaweza tukashirikiana kutatua changamoto hii. Ni kweli viongozi wakubwa ngazi ya wilaya na halmashauri waliweza kufika katika eneo hili, lakini kama unavyofahamu tuliwaomba TARURA kuja kutusaidia kuja kuzibua haya maeneo ambayo yalikuwa yameziba na hii kingo iliyovunjika hapo mbele. Lakini TARURA wao wanalalamika na wao hawana bajeti. Kwa mwisho wa siku, kama uongozi kwa kushirikiana na mwenyekiti wangu wa kitongoji, tumetafuta wadau ambao wapo katika maeneo yetu kwa ajili ya kuweza kutusaidia vyombo vile vya kuzibua hii mitaro ambayo iliyoziba. Tumepata skaveta mbili ambazo tunatarajia zianze kufanya kazi leo. Skaveta ya kwanza itaziba hapo juu, hapo palipopasuka kwenda maji kuteremka huko chini. Skaveta ya pili itasaidia kuzibua pale kwenye shamba la mbegu.
ambapo palipoziba. Na kwa sasa hivi tunachokifanya ni kutafuta njia sasa kuweza kupitisha vyombo vya usafiri kwa ajili ya kuweza kufika kwenye hayo maeneo ambayo yanayotakiwa kufanya hizo kazi. Viongozi wa juu ambao tayari waliofika katika eneo hili kuja kukagua, na wao wakatoa ushirikiano mzuri. Tukawa tunasubiria kwamba tuone matokeo kutoka kwao. Lakini sasa unajua halmashauri ni kubwa, wilaya ni kubwa. Mvua hii imeathiri maeneo mengi sana. Kwa hiyo mwisho wa siku ikabidi na sisi tujiongeze tulioko ngazi za huku chini, kwamba sasa kulingana na mazingira yetu tukiendelea kusubiria ngazi za juu huko hali itakuwa ni mbaya. Kwa sisi tulioko katika maeneo haya tuzungukie wadau wala ambao wanaotuzunguka ili tuwaombe. Kwa bahati nzuri tumezunguka, tumewapata wadau na wapo tayari kutusaidia. Ni maeneo mengi na vitongoji kama vile ambavyo vimeathirika na mafuriko haya, kitongoji cha Elkushen na kitongoji cha Seuri. Kwa hiyo kina changamoto hii ya maafa.
Na mkuu wa wilaya alikuja tarehe 23 hapa siku ya Alhamisi, alikuja na tulitembea na aliyaona haya makazi na aliyaona yaliyotokea. Cha kusikitisha ni kwamba mpaka sasa hakuna hatua yoyote ambayo imechukuliwa. Tunachokifanya sisi kama viongozi ni kwamba tunajaribu kuhakikisha kwamba tunafanya ile sehemu ambayo tunaweza sisi kufanya, kuwaomba wadau wenye mashine hizo ili tuweze kuona kwamba na wananchi wetu ni namna gani ya kuweka mafuta kwa ajili ya kukinga haya mafuriko. Ni sisi wananchi wenyewe ndio tunachanga, sababu sasa kama hatujapata uvumbuzi mpaka leo, tuendelee kuacha, tuendelee tuteseke? Ni kwa sababu tu hauko mazingira haya. Mvua ikinyesha usiku, binafsi mimi sipati usingizi kweli, na sipati usingizi kwa sababu ya watu wanaoishi maeneo haya. Kiukweli wanaathirika.
Kwa hiyo hao waliopata majanga ndio wanachanga mafuta.
Sisi kwa sababu wenye miiba miguuni ni sisi ndio tunasikia uchungu wa mwiba. Kwa hiyo tunaopambana, kama serikali itakuja huko itatukuta huko mbele ya safari, lakini sisi tumeanza. Na sijai kuwaacha wananchi hawa, sijai kuwaacha tangu tarehe 23 tuko wote tunapambana, tunafikiri namna gani ya kuweza kutatua hili. Sijai kuwaacha kwa maana kwamba eti jana ni leo ndo nimekuja tena. Hapana, tangu tarehe 23 sijaweza kuitoka, sijaweza kuwaacha, tuko nao pamoja, tunapeana taarifa kwamba nini kinachoendelea, nini kinachoendelea hivyo. Na ukizingatia au ukielewa kwamba jimbo hili au halmashauri au wilaya ni kubwa na majanga sio ya Ikyushin peke yake. Kwa hiyo siwezi laumu pia kwamba taratibu za serikali kama na unavyoelewa, taratibu za serikali si kama unavyoendesha nyumbani kwako. Kaya ambazo zimeshaathirika sasa tangu tarehe 23 ile mafuriko ya kwanza, zaidi ya nyumba 50 zimeshaathirika na mafuriko, ikiwemo hapa ambapo tupo. Haya majina hayo yaliandikwa kwa agizo la mkuu wa wilaya kwamba kuna watu waliosema kwenye majanga hayo kuna watoto ambao nguo zao zimechukuliwa, kuna madaftari yamechukuliwa, na kuna kaya pia ambao hawakuwa na chakula ya kula. Kwa hiyo mkuu wa wilaya akaagiza kwa mtendaji wa kata kwamba ayaorodheshe hayo majina yapelekwe kule, ionekane kwamba namna gani ya kuweza kuwatafutia chakula ya kula.
Sasa chakula hicho kimeletwa,
Mpaka sasa bado.
madaftari yameletwa tarehe 23 mpaka leo, manake ni muda.
Mpaka sasa bado. Wiki mbili kasoro.
Okay.
Ndio.
Kwa hiyo manake mmekuja tu kuwadanganya hao.
Siwezi kusema kwamba nimekuja kuwadanganya au siwezi kusema kwamba nimekuja kudanganya, ni namna gani ambavyo yeye ameenda kushughulikia. Kwa sababu nina kiwango ambacho mimi naweza nikafikisha taarifa ngazi ya kata, ngazi ya kata inayo ina sehemu ya kufikisha taarifa. Kwa hiyo siwezi kusema kwamba wamekuja kudanganywa au la.
Ulimpigia simu kumkumbusha kwamba wananchi wale walioandika majina wanapaswa tuwape mrejesho.
Kila baada ya siku mbili ya tatu namkumbusha mtendaji wa kata, kwa sababu mimi siwezi kupiga simu direct kwa mkuu wa wilaya au kupiga kwa mkurugenzi, kwa sababu kuna aliyoko juu yangu ambaye anapaswa kutoa taarifa hiyo. Nawasiliana naye moja, nawasiliana naye mimi hata wala si wazi sana swala la chakula au swala la mahindi, nawaza swala la mafuriko ya kuweza kuwasaidia wananchi hawa, kwa sababu sioni kama afya inapotokea kwamba mtu amechukuliwa na mafuriko alafu tuanze kuwaza kwamba namna gani ya kumzika, namna gani ya kuweza kutafuta sijui rambirambi, wakati jambo hili lingeweza kuzuilika mapema. Kwa hiyo ninamkumbusha mtendaji kila wakati, naye mtendaji naye anawakumbusha walioko juu yake. Ndivyo taarifa, ndivyo mnyororo wa kupeleka taarifa. Kupiga simu, kuna taratibu ya kupiga simu mtangazaji. Sio unaamka tu unapiga simu kwa sababu tayari una maumivu. Isipokuwa sasa kuna wawakilishi, na ndio maana kuna serikali ya kijiji, kuna halmashauri na hata kuna ngazi, kuna serikali kuu. Sasa mimi kama mwenyekiti tunafanya kazi na mtendaji wa kata sana, ambaye ndio yuko karibu na mimi. Na yeye kama yeye anacheza na diwani, ambaye diwani naye yuko ngazi ya halmashauri, ambaye ndio yuko na mkuu wa wilaya, ndio yuko na wakurugenzi na wataalamu wote wa idara yote. Kwa maana hiyo mimi kama mimi kwa level yangu nimetekeleza wajibu wangu. Naomba niseme kwamba sijaogopa kumpigia mkurugenzi wala sijaogopa kumpigia diwani Wala viongozi hawapo, viongozi wapo. Na katika hili la majanga ya mafuriko tusitafute mchawi, sababu hakuna mtu aliyetaka haya kutokea. Tuliomba mvua na Mungu akatoa mvua, na bahati mbaya yakatokea yaliyotokea. Ninachotaka niwasihi wananchi wangu, hakuna siku ambayo nimewaacha. Kile ninapotokea tatizo niko nao. Maana yake ni kwamba hata leo ilivyotokea haya, nilikuja hapa saa 1 kasoro ndo nimefika mahali hapa. Nilipofika hapa saa 1 kasoro niliwaita, tulikutana pale ofisini. Nikawaambia kuna kinachoendelea kwa sasa ambayo niliwapa taarifa kwamba kuna mashine tunashughulikia ambayo sasa nimetoka huko ndio tulikuwa tunatafuta njia ya kupitisha hiyo mashine kwa ajili ya kusaidia kukinga ya mafuriko. Mbunge hakufika kwa sababu tatizo lilivyotokea hakuwepo nchini. Kwanza alikuwa nje ya nchi kikazi, na alivyorudi alirudi akaendelea na vikao vile. Kwa maana hiyo nilivyowasiliana naye juzi alisema kwamba atakuja katikati ya wiki. Swala la diwani kama diwani amefika na ameona na wananchi hawa na ameongea nao, na sisi kama sisi kwa level yetu au kwa level yake, mkuu wa wilaya amekuja kama nilivyotangulia kusema mwanzoni na aliongea naye. Ndio hao ndio nakwambia diwani kama diwani, naongea diwani kwamba naye amefika hapa na ameongea na wananchi, na wananchi wenyewe ni mashuhuda. Ndio tunavyofanya sasa, yani ndio mchakato huu unaendelea kwa sasa, kama ambavyo nimewaambia asubuhi kwamba kuna skaveta tumepata ambayo ndio tunatafuta njia gani ya kuweza kupita, kwa sababu iko mtaani huko, ilikuwa inafanya kazi kwenye taasisi fulani iko hapo. Sasa tulikuwa tunatafuta njia ya kupitisha kupeleka kwenye chanzo ambapo mafuriko yanatokea. Chanzo ya eneo, chanzo ya maji haya kuja kuathiri wananchi ni shamba la mbegu. Shamba la mbegu wamelima shamba waka zile yale makingo au ile mfereji ambayo ilikuwa inapitisha maji wakawa wamefukia. Baada ya kufukia kwa sababu ya kutaka kutanua shamba, ndio maji yalivyofurika sasa yakakosa ile njia yake, ikatafuta sehemu ya kupitia.